Swali jingine linasema, ikiwa umeolewa, umo ndani ya ndoa, ukazini hadi ukabeba mimba ya mwanamume mwingine, je, mtoto huyu atahesabiwa ni wa ndoani, yani yule mwenye mke, au zinaa? Na je, mume wako akimkataa itakuwa kafanya kitu sahihi au sio sahihi? Naomba kujuzwa hapa. Jawabu ni kwamba atakayezini, Mwenyezi Mungu atulinde, na akapata mimba, ikiwa mwanamke akapata mimba ili hali huko na mume, basi ni kama mtu mwenyewe alivyotoa maelekezo kwamba mimba hiyo ni ya mume, sio ya yule bwana, sio yule mzinifu. Mtume katoa maelezo yake na akafundisha, na maulama wa umma wote wakakubaliana. Mtume sallam kasema kwamba alwaladu lilfirash walilahir hajar, mtoto ni mwenye mke, na mzinifu lake jiwe. Na lake jiwe umetofautiana katika kufasiri, wengine akasema kwamba atapigwa mawe, na wengine akasema kwamba maana yake ataondoka patupu, hapati kitu, ndio maana yake. Kwa hivyo mtoto ni wa mwenye mke kwa hali yoyote ile, wala hatakiwi amkane. Lakini ikitokea kwamba kamkana na kuna sheria katika nini, katika nchi au kuna makadhi ya Kiislamu, basi kinachotakiwa ni kwamba ikiwa atamkana na hakurejea, yani akamkubali, basi kuna kitu kinaitwa li'an au mulaana, watakwenda kuwapishana kwa kiapo na kama ilivyoelezwa katika Sura An-Nur, watakwenda kuwapishana na watasema, lakini haitakiwi mwanamume afanye hivyo kwa sababu kwanza hakumuona akizini, mfahamiana, haitakiwi. Lakini ikitokea hivyo kwamba ndo kamkataa na hakubali, hajakubali kabisa, basi itatokea hiyo li'an, wataapishana. Mwanamume ataapa mara tano, mara nne na mara tano atasema kwamba yeye laana ya Mwenyezi Mungu juu yake kama yeye ni mwongo. Na halikadhalika baada ya hapo tena mwanamke itabidi kama kuna sheria ya Kiislamu apigwe mawe mpaka afe, au naye akubali kuapa vile vile mara nne aape, na mara tano ashuhudie kwamba ghadhabu za Mwenyezi Mungu zi juu yake ikiwa yule mume wake ni mkweli. Na ikipatikana haya tena, basi mtoto anakuwa tena sio baba huyo tena, wala sio yule mzinifu. Mtoto anakuwa ni wa mama, jina lake anaitwa na jina la mama yake, fulan bin fulana au fulana binti fulana, umefahamu? Au anaweza kuitwa na jina lake na jina la mja Mwenyezi Mungu, fulan bin Abdullahi au bin Abdurrahman au bin Abdul Latif, namna hiyo. Inakuwa yule tunasema babake akipatikana hayo. Hajapatikana hayo ni mwanawe, hata akimkani mwanawe. Mfahamiana? Hivyo ndivyo ilivyo. Halafu umeuliza hapa, na je, naam, swali lako itakuwa shajibika la pili ndio hilo hilo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.